Ni temu nyingine tena kupitia SamMisago TV ndani ya Daily Dose kupitia Sports Update. Moja kati ya stori kubwa ambazo zipo hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata masikioni na vijiweni, zikiwa zinazungumzwa kuhusiana na sakata la Mbwana Samatta kujiunga na klabu ya Aston Villa kutoka Uingereza. Sasa labda kunaweza kukawa kuna maswali mengi, watu wakawa wanajiuliza ni nini ambacho kinachelewesha klabu hiyo ya Aston Villa kuweza kumtambulisha mshambuliaji huyu ambaye anatoka katika klabu ya KRC Genk kutoka Ubelgiji. Sasa kufuatia hilo, miongoni mwa watu wa karibu kabisa na Mbwana Ali Samatta, Shafii Dauda ambaye pia ni wakala wa usimamizi wa wachezaji kupitia Shadaka Sports, yeye ameweza kufanya interview na Clouds FM na kueleza sababu ambazo zinapelekea Mbwana Ali Samatta kutotambulishwa hadi hivi sasa na klabu hiyo ya Aston Villa. Miongoni mwa sababu kubwa ambazo amezitaja ni kutokuwa raia katika Umoja wa Nchi za Ulaya, akiwa na maana kwamba Mbwana Samatta kama angekuwa miongoni mwa raia kutoka katika nchi labda ya Wales, Italy, Uingereza au hata Spain, angepata nafasi ya kuweza kusajiliwa kwa haraka zaidi. Na sababu nyingine ambayo ameitaja Shafii Dauda ni kuchelewa kwa kibali cha kufanya kazi. Kama ambavyo unafahamu, mchezaji akitoka sehemu moja kuhamia sehemu nyingine kunakuwa kuna vibali vya kazi. Hizo ni baadhi tu ya sababu ambazo amezitaja. Sisi yetu ni macho na masikio, kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kinaweza kikatokea ndani ya siku hizi mbili. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Aston Villa, watu tumeenda kuweka makazi pale kutaka kusikilizia ni siku gani Mbwana Ali Samatta atatambulishwa rasmi kama kuwa mchezaji katika klabu hii ya Aston Villa. Usisahau kuendelea kufuatilia taarifa mbalimbali kupitia SamMisago TV na turn on notification ili uweze kupata habari kila wakati zinavyokujia hapa.